Simon Msuva akaweka wa
Mheshimiwa, kichwa kimepigwaje?
Kusema kweli tunayo furaha kubwa sana, haikuwa nyepesi. Tunakwenda AFCON ya tatu ndani ya kipindi cha muda mfupi. Ni uwekezaji mkubwa ambao umefanywa kuanzia kwenye serikali yetu, lakini kazi kubwa ya utawala bora ya TFF ndiyo ambayo imepelekea matunda haya ambayo tumeyapata hivi sasa. Haikuwa nyepesi, ilikuwa ni mechi ya pressure kubwa. Tunacheza na watu wenye experience, wenye exposure, wenye majina makubwa, wenye kila kitu, lakini wachezaji wetu wakatulia, walikuwa very calm, na mwalimu nilikuwa namuona muda wote Morocco alikuwa anawatuliza ya kwamba tulieni, na hatimaye tumepata goli moja ambalo ni goli lenye thamani kubwa na limetupeleka AFCON. Shukran kwa wote ambao wameshiriki, kubwa kabisa wa Tanzania ambao leo wameacha shughuli zao na wamekuja Benjamin Mkapa, wamekuja kuipeleka Tanzania yao AFCON.
AFCON ya Egypt ulienda, sina kumbukumbu vizuri. Haya, Ivory Coast pia ulienda mechi moja. Nimekumbuka. Tunaenda AFCON nyingine Morocco. Tukutegemee?
AFCON ya Misri nilikwenda, AFCON ya Ivory Coast hali kadhalika, na AFCON ya Morocco kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu nitakwenda. Na hili hatuna budi kuwapongeza wachezaji wetu. Kazi kubwa imefanya ya kuwapunguzia Watanzania kuchagua timu za kushangilia. Zamani wakati AFCON inaanza, kila Mtanzania anachagua timu yake. Huyu anachagua Misri, huyu anachagua Algeria, huyu anachagua Morocco, huyu anachagua Ivory Coast. Kila mtu anachagua timu yake kwa sababu hatukuwa na chetu cha kushangilia, hatukuwa na chetu cha kuchagua. Lakini hivi sasa AFCON inaanza, kila Mtanzania anao timu ya kushangilia ambayo ni Taifa
Stars.